Sherehe za Mashujaa za miaka 60 zilizoandaliwa katika uwanja wa Green mjini Kericho zilisheheni kauli mbiu ya afya kwa wote.
Moja.
Rais William Ruto akisifia sheria nne zinazolenga kuleta mageuzi kwenye sekta ya afya ambazo alizitia saini Alhamisi wiki hii, akisema zitaimarisha huduma za afya.
To strengthen the legal basis for health financing, health service provision and achievement of UHC, four new health laws, which I signed into law yesterday, have been enacted. These are the Community Health Insurance Act 2023, Primary Health Care Act 2023, Facility Improvement Act 2023, and Digital Health Act 2023.
Tofauti na majaribio ya hapo awali ya kufanikisha mpango wa afya kwa wote, mpango huu sasa unatilia mkazo kuzuia magonjwa, huku tayari serikali ikiwa imewaajiri wahudumu wa afya nyanjani 100,000 na kuwapa vifaa vya kutoa matibabu na simu za kisasa.
The government has provided additionally 110,000 smartphones for use by the promoters and community health assistants. The shift from curative to preventive health will further be strengthened by the promotive services provided by community health promoters at the household units and integration of preventive services at the primary health care level. These services will include screening for hypertension.
Wahudumu hao wataweza kutoa vipimo vya magonjwa sugu vijijini, huku kila mhudumu wa afya akishughulikia nyumba 100. Serikali za kaunti zikiahidi kushirikiana na serikali kuu ili kuhakikisha wahudumu hao wanapata marupurupu yao ya kila mwezi.
It is against this backdrop that the government proposes a paradigm shift in the provision of social health insurance in the new Social Health Insurance Act 2023 that provides for formation of a social health authority which will repeal the current National Hospital Insurance Fund Act 1998.
We are committed as counties to ensure that we commit 50% in our budget to match what the national government is providing us so that we are able to give stipends to the community health promoters.
Kwenye uzinduzi huo, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha aliongoza wahudumu wa afya kurejelea azimio lao kama ishara ya kuwatumikia Wakenya kikamilifu.
Jukumu hili tukufu, na tuko tayari kutumikia jamii zote. Afya yetu, afya yetu, jukumu letu. Ndiyo, ndiyo. Asanteni sana.
Tuko na Wajir County.